Sehemu ya kwanza ambayo tulikuwa tumeishia ni kwamba mzee aliamua kwenda kumchukua binti ambaye alimuona kwenye TV, mwigizaji akampenda, akaamua kwenda location na kwenda kumchukua moja kwa moja. Ila yule dada alivyotajiwa milioni 5 na ile milioni 5, moja kwa moja akaamua kukubali, yani moja kwa moja akaamua kuacha kushuti aondoke na mzee, maana binti aliona tayari atakuwa ameshawini maisha baada ya kupata sponsor. Tukumbuke hii movie yetu, huyu mzee hizi hela ni za masharti, yani hela ambazo zinahusika na mambo ya ushirikina, kwamba alipewa hizi hela za kishirikina. Kwa hiyo hapa anachokifanya ni kwamba hizi hela masharti yake makubwa ni kwamba asisaidie mwanaume aina yeyote, awe mzazi, awe ndugu, awe jamaa, ila hizi pesa anatakiwa asaidie watoto wa kike tu. Sasa huku kakake yupo amepoa nyumbani, yuko na mke wake, by the way blaza wake ni tayari ambaye ameshaoa tayari. Sasa akawa anaongea hapa na mke wake kwamba jamaa au mdogo wake amegoma kabisa kumsaidia babake, ila yeye anachokifanya pesa zake ni kwamba anaenda kula tu na wanawake huko mjini na afikiri kabisa kuhusu babake na the way anavyoteseka. Ila huyu mwanamke au mke wake huyu jamaa akawa anamshauri, anamwambia kwamba huenda labda tu kuna mambo hajakaa sawa, ila atakaa vizuri tu, atamsaidia baba kwa sababu baba inahitajika kama milioni 2 tu akaweza kufanyia upasuaji, maanake ana kansa ya koo. Sasa huyu mzee alirudi na yule mwanamke hadi nyumbani. Unajua mwanamke alikuwa na wenge sana, kwanza kuingia akakuta bunge la jumba la kitajiri, afu mzee anamiliki kila kitu. Kwa mwanamke alikuwa na wenge sana. Yule mzee akamwambia, wewe usijali, chochote unachokitaka humu ndani utakipata, na kama hamna utaagiza. Ghafla yule mzee akapokea simu. Simu moja kwa moja ilitokea nyumbani kutoka kule kwa kakake. Kakake akawa anamwambia kwamba huku mzee ni hali mbaya sana, sasa tunategemea mchango wako uje kumsaidia baba yako. Kwa nini unanitenga? Kwa nini majukumu yote unaniachia mimi wakati sisi wote ni watoto wa huyu mzee wetu? Njoo. Kwa hiyo alipigiwa simu moja kwa moja kuitwa kule nyumbani ili aweze kumchangia babake akafanyiwe upasuaji. Huku kakake baada ya kumpigia simu akawa anaendelea kuteta na mpenzi wake na akawa anamwambia kila kitu ambacho kinaendelea. Sasa jamaa moja kwa moja akaamua kwenda kwanza kwenye mizimu yake ambayo ilimpa pesa. Akamwambia yule mzimu kwamba babangu anaumwa hali mbaya, naomba nimsaidie walau kidogo tu. Yaani walau kidogo tu, hata nikipata pesa kidogo tu nimsaidie, sitamsaidia sehemu kubwa. Ila yule mzimu alikataa kata kwa kata, akamwambia kabisa kwamba haiwezekani kumsaidia mzee wako kwa sababu masharti ya hizi pesa ni wewe na watoto wa kike tu, na kama utamsaidia babako basi ujiandae kwamba lazima utakuwa maskini. Jamaa alipewa masharti, aliambiwa kabisa kwamba akisubutu kumsaidia babake hata kwa hela kidogo sana, basi huo utajiri utayeyuka na atarudi kuwa maskini. Kwa hiyo mzimu ulimkatalia, japo jamaa alijitahidi kuomba sana ili aweze kupata walau hata nafasi moja ili akamsaidia babake, ila haikuwa kama alivyotarajia, kwa sababu yule mama mzimu mkuu ambaye alimkabidhi zile pesa alisema kwamba haitowezekana na yeye arudi tu akatumia hizo pesa na wanawake, ila kama atajaribu kumsaidia baba yake atakitoa pesa kidogo, basi ndo utajiri utakuwa umeishia hapo. Jamaa akaamua tu aondoke moja kwa moja arudi kijijini, akaenda kwa kaka yake. Sasa jamaa akaanza kumhadisia kaka yake jinsi alivyozipata hizi hela, na akawa anamwambia kwamba hizi hela zangu bwana, masharti yake hutakiwi kusaidia mtu yoyote wa kiume. Mimi nikisaidia nitakuwa maskini. Kwanza hapa yenyewe unavyoniona mimi sina hata 50, yani hela zenyewe hizi mara zifeli, mara zije, mara za mashetani, mara nifanye kazi, mara nifilisike, mara miradi yangu ifungiwe, yani hapa nimebaki sina hata 50, yani sina hela yoyote. Kwa hiyo akampangilia hivyo kakake. Kakake akawa anamsikiza kwa makini. Huyu jamaa akawa anajitetea sana. Sasa kakake akawa anatafakari tu, anasema sasa kweli hata milioni 2 unashindwa kumsaidia babako? Ila ghafla muda ule ule alikuwa anaongea na kakake, akatokea mwanamke kutokea kijijini, akaanza kumshukuru na kumsifia, asante sana, umeweza kunisaidia milioni 1, nimeenda kumlipia mtoto wangu ada, ama kweli ubarikiwe, una moyo mzuri sana, sikutegemea kwamba utanisaidia tu pale pale njiani. Kumbe jamaa alikuwa anakuja hapa kwa kakake, njiani aliweza kumsaidia huyu mwanamke milioni 1 huyu mama kwa ajili ya mtoto wake, na muda huo huo amesema hapa hana hela na hawezi kumsaidia babake. Huyu jamaa akamuona kakake, akamuona kama mdogo wake amechanganyikiwa, akamwambia yani babako, baba yetu aliyotuzaa hutaki kumsaidia, ila mtu bagi tu pembeni huko unakutana naye tu mwanamke unaamua kumpa hela. Sasa kuna haja gani ya wewe kuwa na hela? Kuna haja gani ya kushindwa kusaidia sisi ndugu zako? Kakake akawa anamfokea, yani akawa anabwata kweli kweli. Sasa yule mwanamke mwenyewe likamshuka, kwa sababu ni kama amekuja kuanzisha ugomvi katika familia za watu. Ila mke huyu jamaa akawa anatetea, anamwambia hebu tulia mume wangu, hebu relax kwanza, hebu acha ya mambo. Huyu jamaa akaamua aondoke zake, kwa sababu akaona pale pakaliki, akaamua kuja moja kwa moja kurudi zake mjini. Unajua jamaa ana maisha na hela, kwa mudi zake ana stress, ila ndo tayari hivyo amegoma kumsaidia babake.
Sasa baada ya kurudi nyumbani kwake moja kwa moja akawa amepoa zake tu, maisha yakawa yanazidi kuendelea, ila alikuwa na mawazo kwa sababu hata yeye mwenyewe sio kwamba anapenda hiyo hali, hapana, hata yeye hapendi kuacha kumsaidia baba yake, ila anangewezaje? Hawezi, na pesa zake masharti yake ni hayo hapo, akijaribu kumsaidia baba yake atafilisika. Sasa yule mwanamke wake akawa amekuja, alivyomkuta huyu jamaa na stress hivi, akawa anataka mliwaza, akamwambia baby, twende chumbani basi, mimi muda wote nakusubiria wewe chumbani tu, twende. Ila mwanaume akamwambia mimi na mawazo bwana, siwezi kwenda chumbani, ila kama unanitaka sana, hebu tembea na mlinzi wangu hapo, wewe lala na mlinzi wangu, afikia kitu kitaenda sawa. Yule mwanamke akaanza kusema mimi siwezi kuwa na mlinzi wako, mimi nimekuja kwa ajili yako wewe, kwa nini tena unilete kwa mlinzi wako? Sasa yule mlinzi akawa anataka amshike yule mwanamke, yule mwanamke akampiga kofi, akamwambia niache bwana, mimi sitaki wewe, mimi nimekuja kwa mpenzi wangu, ila sio wewe mlinzi. Yule mzee akasema sasa kama vipi, lala na huyo mlinzi, fanyeni mapenzi nikiwa nawaangalia, mimi nitakupa milioni 2, nitakuongezea milioni 2 katika zile 5, nitakuongezea 2, itakuwa milioni 7. Yule mwanamke alishindwa kuchomoa. Siku nyingine inaonekana kuna watu wamekuja kuomba msaada kwa huyu mzee, ila walikuwa ni watu wa kiume pamoja na wa kike. Ila mtoto wa kiume akamwambia hana hela, ila watoto wa kike akawaambia kabisa, nyie mimi nitawasaidia. Yani anafuata masharti yake yale yale. Kwa ukija mtoto wa kiume anakuambia hela hakuna, ila akiwepo mtoto wa kike yeye moja kwa moja anasaidia, akamwambia nitawasomesha, nitalipia scholarship, mnaenda kusoma kokote mnapopataka. Sasa si unajua tena hela za masharti. Sasa yule mdada, yule mwanamke ambaye alikuwa yuko kwa mzee akarudi siku nyingine location. Kumbuka aliondoka mwanzo kabisa, aliondokaga hii location. Anarudi hivi anakuta nafasi yake, yani kipande chake, karakta yake ameshawekwa mtu mwingine, kwa sababu yes alizingua. Sasa akawa anamlaumu director, anaambia kwa mimi nimeondoka tu kidogo, mmemleta mtu mwingine, yani mimi nimekuja kwenye nafasi yangu mmeweka mtu mwingine. Director akamwambia tayari tushamweka mtu mwingine, wewe tumekuona huko serious, tumemweka mtu mwingine ambaye tunamuona ana mvuto na muonekano kuzidi wewe. Mdada akaenda kwa moja kwa moja kule mdada ambaye ameambiwa kwamba amewekwa nafasi yake, akaanza kumfokea, anamwambia ni wewe, yani mimi nimetoka kidogo tu na wewe umekaa nafasi yangu, yani wewe mwanamke mbaya sana. Wakaanza kugombana pale, kurushiana maneno, kupigana, ila kiufupi kwamba mdada hahitajiki tena location kwa sababu nafasi yake ameshachukua mtu mwingine. Sasa hii ilikuwa mbaya sana. Yule mdada akaamua kurudi kwa mzee wake, sponsor wake, akaanza kumwambia kwamba nimeenda kule location, nimekuta nafasi yangu amewekwa mtu mwingine, yani baba, sijui nafanyeje dadi, sijui nifanye kitu gani. Yule mzee akamwambia wewe sikia, acha mawazo kwanza, umesema nini location amewekwa mtu mwingine kwenye nafasi yako, usijali, nitachokifanya mimi, kwa nini nisikufungulie kampuni yako ya production kabisa, ukawa unatengeneza movie zako, ukawa na watu wako kabisa, kuliko kwenda kwenye location za watu unaanza kuhangaika hangaika. Mzee unajua pesa ipo, kwa hiyo yeye akiamua chochote kinafanyika. Akamwambia mimi nitakutengenezea filamu yako, utakuwa na kikundi chako na mwenyewe utakuwa ni bosi wa kila kitu. Mdada alifurahi sana.